Na kwenye mada leo hii tunapozidi kuchanganua masuala ya uongozi na wanawake humu nchini, ambapo katiba ya Kenya japo inasema tunafaa kuwa na wanawake 50% katika uongozi humu nchini, kufikia sasa ni 10.6% pekee yao ambao wameweza kupata nafasi hiyo ya uongozi. Na hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tuko katika eneo la Ekerenyo ambapo tunaungana na kina mama hapa ili watueleze wao wanahisi kwamba pengine wameweza kuwafikia ile asilimia ya uongozi ama kidogo kuna changamoto na lipi la kufanywa ili kuweza kuwafikia asilimia hiyo.
Asante. Jina ni Mheshimiwa Mteule Doris Nyamanga, chama cha UDA katika jimbo hili la Nyamira. Tangu ugatuzi uanzishwe nchini Kenya, hasa jimbo hili la Nyamira, wanawake bado hawajapata nafasi ya kuongoza. Tukianza na changamoto ambazo zinatukumba sisi kama akina mama. Jambo la kwanza, kuna ule utamaduni ambao umepitwa na wakati au mila ambazo zimepitwa na wakati, ambapo wanafikiria kwamba mwanamke hawezi akaongoza, nafasi yake ni jikoni, kuzaa na kulea watoto. Jambo la tatu, jimbo hili la Nyamira tuko na wadi 20. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye aliweza kuteuliwa mwaka 2022. Mwaka wa 2017 ndio tulikuwa na mmoja kutoka wadi ya Bokeira. Ikifika mwaka wa 2022 akaweza kung'atuliwa. Kwa hivyo mkiangalia kwamba bado Nyamira tuko nyuma, wale magavana ambao wameweza kuteuliwa ambao ni akina mama waweze kutembea kaunti hizi zote 47, waweze kuhamasisha wamama wetu, waweze kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa mwanamke kuwa katika uongozi.
Swali langu kuu ni hili. Hawa mama wenye wako kwa kiti ya ugavana, sasa nyinyi mko juu hapo na mko na uwezo, si mungetembea makaunti zote mkihimiza hawa mama wenzenu, hata hawa wang'ang'anie viti mbalimbali, mkituhimiza hata mkitupea changamoto kidogo ama mtupee pumzi kidogo, ndio hata sisi tujione tuko ndani na nyinyi, mtuelimishe, mtuenlighten, tujue uzuri wa kuwa kiongozi ukiwa mwanamke.
Sisi wanawake katika kaunti hii hatujapewa nafasi za kutosha ya kufanya kazi ya uongozi. Sasa ningeomba wamama wote wale wataweza kuwania viti ya uongozi ya za bunge, za gavana na za MCA waweze kusimama kwa wingi, na sisi wamama kwa vile tuko wengi tuweze kujiunga pamoja, tuweze kusupport hawa wamama wetu waweze kuwa viongozi ambaye alafu wataweza kutusaidia kwa njia nyingi. Wamama ndio wanajua kazi ya kulea watoto nyumbani, hata kwa shule wanashughulika zaidi. Hata ukienda hata kwa kanisa wamama ndio wengi. Kwa hivyo naomba watu wetu kutoka huko juu waweze kusupport hawa wamama wapate nafasi ya kuuliza uongozi viti, kusimama kwa sababu ya kuongoza.
Chenye kinatukumba zaidi ni utamaduni. Sasa sisi tuna feel inferior, tunaona hatuwezi. Sasa tunahitaji mtu wakifika karibu na sisi apate kutuelimisha, tuone kama hata sisi tunaweza.
Naam, hao ni kina mama kutoka eneo hili la Ekerenyo, wengi wakisema kwamba masuala ya kitamaduni ama zile mila za jadi ambazo zilishikilia kwamba kiongozi anafaa kuwa mwanamume, na vile vile tukiangazia masuala ya kifedha, ni baadhi ya zile changamoto ambazo wanasema ni kizuizi katika wao kupata ule uongozi. La mno wakiweza kuwahimiza kina mama wale walio uongozini waweze kuungana ili kuona kwamba wanapeana motisha na kupigana jeki kuona kwamba wanaweza kuwa viongozi. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, tumesalia na kama dakika 19 hivi kama sikukosea. Naomba Ann, tuanze na wewe, ulikuwa unataka kauli moja tuweze kuisikia. Nakupa nafasi.
Sana Nimrod, nilikuwa nataka kuweka uzito
Naam. Mtu endelea, isongeze karibu.
kwa pointi ya mheshimiwa hiyo alikuwa anaongelelea kuhusu utamaduni, kwa sababu utamaduni ni kitu ingine imerudisha wamama nyuma. Juu wako na uoga ni mwanaume anafaa kuongoza, lakini saa hii tuko 21st century na wamama wanafaa kujikakamua na kujua hizo Zilikuwa enzi za kale, si za wakati huu.
Naam.
Nikiangalia vile wamama wanafanya kazi, kwa mambo mingi sana ni wamama wanafanya na wanafaulu. Kwa hivyo tukipewa chance na wamama waache uoga, kwa sababu mama akisimama unasikia unaitwa majina, unaigiza baridi, unapata uoga, unakosa kuconcentrate. Lazima wamama wajikakamue na wajue ni wakati wetu. Na nafurahia sana kwa sababu ya unity ya G7. Juu ni kioo. Wamewekwa hapo tuwaangalie. Wao hawaangalii mtu ako chama gani. Wameshikanisha tu wamama. Na wao wenyewe wameamua ni kupeleka wamama mbele. Haijalishi uko ODM, uko UDA, uko chama gani, lakini wao msimamo wao ni kusimama na wamama. Na mimi nikiongeresha wamama wenye wako huko mashinani, nawaambia muache uoga. Leadership lazima ujitume. Ujitume ndio na hao watu wengine wakuamini. Na tukifanya hivyo kama wamama, najua Kenya tutaipeleka mbele. Asanteni.
Asante. Susan, pengine niulize swali hili. Tumewasikiza mheshimiwa na vile vile Mheshimiwa Charlene. Katika nafasi ulioko, ikiwa una watoto wa kike, je, unaweza kuwashawishi waingie katika siasa baada ya kusikiza masuala haya ambayo tunazungumza? Inakupa matumaini kwa sasa kwamba mtoto wako wa kike au mtoto wa dadako au mtoto wa shemegi yako wa kike anaweza kupata msukumo wa kuingia katika siasa?
Naam.
Na kutumia kipaza sauti.
Naam, asante sana. Naam, mimi nikishauri sahi na naona ya kwamba ni vizuri sana mtoto wa kike apewe kikao cha mbele, akue katika kuwa kiongozi wa kesho. Maana sana sana wasichana ndio wanaonekana wako na, wamama ndio wako na ile jukumu wa kuangalia boma, na hao ndio wa kusema kwa boma. Wakisema ni hivi ni hivi. Hata mwanaume ukiambia mwanaume wako ni hivi ndio tuende hivi na itakuwa ni hivyo.
Naam. Naam. Asante sana. Njeri, na wewe kwa kifupi tu kabla tuingie upande huu tuweze kupata kauli za mwisho.
Asante tena. Kwa kifupi, ningependa kuhimiza hili jambo la mtoto wa kike akapate kupewa ile ujasiri, maana kamwe asiwekwe ile uoga kwamba ati wale ambao walitangulia walipata magumu, ama aone kwamba pia ataenda kupitia yale magumu. You never know, wakati anajitoa Mungu pia huwa pamoja naye na atakuwa na ile ujasiri hata kuliko mwanamume mwenyewe, kwa sababu pamoja pia wanawake pia tunaweza.
Asante. Asante. Agnes?
Nilikuwa nataka kurudi pande ya mheshimiwa wa Busia.
Naam. Naam.
Mheshimiwa wa Busia, rais wetu hadanganyi. Rais wetu anasema ukweli. Juu tukiangalia kwanza kwa chama chetu cha UDA, ule anaongoza ni mama.
Cecily Mbarire.
So akisema tunajua atafanya hivyo. So usiseme anadanganya ama nini. Huyo ndio rais wa Kenya.
Asante sana. Haya, nafikiri tupate kauli lakini pamoja na maswali. Kwa sasa hivi G7 imepewa kipaumbele na viongozi katika taifa, na nafikiri ni nafasi nzuri hata kwa Wakenya na hata kwa wanaume walioko katika siasa na ambao wako katika siasa kuweza kuona kwamba wanasiasa wanaweza kuweka tofauti zao. Kwa bahati mbaya kukatokea tofauti za kisiasa, manake ni viongozi wametokea vyama tofauti. Kukatokea bahati mbaya kwamba kuwe na tofauti za kisiasa. Je, ndio itakuwa mwisho wa G7 ama zile structures ambazo zimewekwa katika G7 zitakuwa ni zile kwamba hazitegemei magavana peke yake? Rita.
So nitajibu hilo swali alafu nipeane kauli, eh?
Naam.
Kwenye ile structure ya G7 utaona kuna ni kitu inaitwa ni dispute resolution mechanism. Iko one of the key structures ya hiyo G7. So that kukikuwa na tofauti wako na system ya kwenda kuongea mambo yao wakisapotiana na kusuluhisha shida zao. G7 pia ni caucus ndani ya Council of Governors. Council of Governors iko na magavana kwa kila mrengo, na hujasikia kuwa wamekuwa na tofauti kubwa sana ambayo mambo ya council I mean, Council of Governors imekuwa since devolution.
Angalau kwa sasa. Bila shaka.
Yeah, na wamekuwa na system. In fact, nakumbuka vile Governor Waiguru aliteuliwa chair. President akisema lazima tujifunze vile Council of Governors wanafanya mambo, hii election yao inaenda vipi, kwa sababu wanakaa kwa room, wanasikizana, wana negotiate na wanatoa, ni kama the UN.
Naam.
So kwa vile Council of Governors wako na hiyo culture ya kuweka mambo ya mirengo kando na kufanya yale mambo yenye na kufanya ile uamuzi yenye iko best for everybody, tayari hiyo G7 kwa sababu ni caucus ndani ya Council of Governors pia iko na hiyo subculture. Lakini ndani ya G7 kuna hiyo structure ya dispute resolution. So hakuna mahali ambapo kutakuwa tisa G7 imeporomoka. Secondly, pia kuna KEWOPA ndani ya parliament na KEWOSA, na hatujasikia kwamba wamesambaratika hadi kazi haiwezi endelea, kwa sababu hizo secretariat ziko independent na ziko na agenda. They are not personalized na ziko very bipartisan. Haziangalii mambo ya mirengo tofauti. So hakuna hiyo scenario kule tunaweza iona, lakini ikija kuna ile system yenye imewekwa pale. Na nikitamatisha, I think unless utanirudia baadaye,
Nakupa nafasi saizi uweze kutamatisha.
vile nimeona naweza taka kuwahamasisha wanawake na wakina mama. Nilivyosema, sisi kwa hii serikali hii ya Kenya Kwanza hii ya William Ruto rais, sisi ni 60% shareholders. Hatuna upungufu wa numbers, hatuna upungufu wa kiakili, hatuna upungufu wa mawazo. Kwa hivyo tukue very courageous, especially kwa hii serikali, tusibabaishwe na mtu. Na mimi naweza uliza hao waheshimiwa wetu ambao wamekuwa elected, kama kuna mmoja mwanamke ama wa kike ambaye anaweza sema aliteuliwa bila support ya kina mama, basi aende bunge ya shoot down hiyo 2/3 gender rule. Wote wana mobilize wamama, wana campaign na wamama, wamama ndio wanawashikilia, wamama ndio wanawaingiza kwa ofisi. Kwa hivyo it is in their interest kusupport mambo ya wamama, na sisi tusimame very confidently tukiitisha mambo yetu. Tusishake hata kama ni hiyo ya opposite gender rule, ati kukikuwa na president mwanamke, deputy atakuwa mwanaume. Tukue very confident, tuweke pale presidential candidate wetu mwanamke na tuwaambie wanaume mtupatie deputy tujaze kwa hii slot ya ile arrangement yenye tulikuwa na, tusikuwe na nini, tusikuwe na problem.
Sawa.
So tukue very courageous.
Asante. Asante Rita.
Yeah.
Mheshimiwa Charlene, ikatokea kwamba kwa sasa hivi we ni mwakilishi wodi mteule, ikatokea kwamba manake pengine una matamanio ya kuwa mbunge au kuwania kiti kingine cha mwakilishi wa mwanamke, pale ambapo nafasi utakayokuwa umeiacha katika uchaguzi utakaokuja, ungependa kuona bado inahifadhiwa kwa sababu ya mwanamke? Kwa sababu unajua ni chama ndio inapendekeza, lakini ungependa kuona hivyo ili nafasi zisiweze kupungua, kwa sababu inatokea kwamba katika nafasi uliopewa ya kuwa mwakilishi wodi mteule kutoka chama, unapoondoka kuwania kiti kingine utakuta ile pengo linapewa mwanamume. Sasa hiyo nafasi inamuondokea mwanamke ambayo ni kama wewe. Je, ungehisi kwamba imefika wakati tuwe na mazungumzo kama chama ama vyama vya kisiasa kwamba nafasi inapokabidhiwa mwanamke iwe kwamba itakuwa endelevu kwa mwanamke siku zijazo?
Asante Nimrod. Kweli kabisa ningetaka kuwa mbunge sababu well, I have the capacity. Nataka pia kuwa gavana, kuwa seneta. Nataka kusisitiza hii. Wanawake hawapewi nomination sababu they are not qualified. Wanapewa by merit. Kama mimi naweza kuambia kabisa kabisa, nilikuwa nimejitokeza na nikajituma kabisa kwa siasa ya UDA. Na ndio maana rais na deputy wake Rigathi Gachagua walipoona ile kazi tumeweka kule ground, ndo nikateuliwa nikaambiwa nisimamilie vijana. Lakini pia vyama vinafaa vipewe nguvu zaidi ili ziweze not only kuteua wanawake, lakini pia ziweze kuwafanya wasimame, ili wanawake wakikuwa wengi pale kwa bunge hakutakuwa na wenye wameteuliwa na utakuwa umewapea kipaumbele sana kama wanawake. So kama chama kunafaa kuwa na hiyo conversation that viti zenye ni za wanawake zisikaliwe na wanaume, lakini pia vyama ziweze kusaidia wamama kuweza kusimama kule ground, sio pekee kuwapea nomination. Na nikimalizia, kuna rafiki yangu sana anaitwa Charlene Ruto, anasemanga hivi, ukitaka kwenda haraka enda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali enda pamoja na watu. So kwa hii G7 caucus ya wamama ni onyesho kwamba msichana au mwanamke popote anaweza kuwa chenye anataka kuwa. Venye wanawake hao wameshikana hivyo, wana push agenda za wamama, tunawapongeza na tunawaona na tunawasupport. Rafiki yangu hapa Catherine, Mheshimiwa Catherine kutoka kule Busia amesema Mheshimiwa Rais ni muongo.
Nataka kusema Mheshimiwa Rais si muongo. Kwa hii cabinet kidogo before umalizie, nataka
Sidhani kama alitumia neno hilo. Uko sawa. Amesema tu hatimizi.
Rais William Ruto ndo rais wa kwanza kupee mama kiti kutoka the Maa community, the Masai community, the CS Soipan Tuya. So na tumeambiwa pia na rafiki yangu pale mwenye anaongoza UDA ni mama Cecily Mbarire. Mwenye anaongoza kongamano la magavana ni Anne Waiguru. Sasa mheshimiwa, nikuulize, mbona umesema rais asapoti wanawake na ati anadanganyana? Rais tumeona ako na hiyo intentionality, na wamama najua tunafaa tu embrace rais wetu sababu anaonyesha ako na ile intentionality. So ni wanasiasa
Napenda vile kipindi hiki kinawapatia ujasiri.
hata pale bunge tunaona kuna hiyo intentionality ya two third. Ni ile tu the goodwill, the political goodwill ya wale wanaume na wanawake wenye wameketi pale seneti na bunge kuu waweze kupitisha hiyo two third.
Naam. Asante sana Shali.
Na tunapenda rais wetu William Ruto na Mungu ambariki.
Asante sana Shali. Mheshimiwa, maswali yangu mawili mafupi. Kwanza, ushauri wako ni upi kwa G7 katika kuhakikisha kwamba inawashirikisha hata nyinyi wabunge, msijihisi kwamba mko kando, na ikiwa ni wabunge ni wa mirengo tofauti? Pili, mbali na G7 kuna mikakati mingine ambayo pengine ipo kwenye meza ya kuweza kuwasaidia wanawake ili tuweze kujumuisha yote kwenye kikapu?
Kitu ambacho naona hata nini itendeke hawawezi kosana, tumekomaa. Kuna siku ambazo unaweza mpatia msichana chocolate na anaona huyu mzee ananipenda, lakini saa hii nikiweza kujinunulia chocolate, usiniletee chocolate.
Yangu haifai.
So najua wanatoka different parties na kitu ambayo imefanya wamekutana ni strengthening institutions. So na tena vile nimewaona wote na vile nawaelewa ni watu ambao hawana boundaries, because Gladys Wanga anampigia tu Waiguru, Waiguru anampigia Kawira, Kawira anampigia Susan.
Susan Kihika.
Kuna siku nimekaa na gavana mmoja, kulikuwa na shida, akasema ngoja wacha nipigie wenzangu tuone how tutahandle hii shida yetu. Na nilipenda hiyo statement. Hakusema hii shida ya ule, alisema vile tutahandle hii shida yetu. And that was Waiguru. Kutoka hiyo time, nilianza kumwangalia vizuri nikasema this is a leader because ana own hiyo shida ya mwenzetu yule saa zile alisema shida yetu. So inamaanisha saa hii hata mtu akikuja huko na instructions tofauti zenye hazileti wamama pamoja na tukazalisha wamama wengine katika uongozi, atasimama kititi na aseme agenda yetu ilikuwa hivi na hao wengine wote. Kwanza Gladys very powerful. Huyo ukimwangalia akiongea unajua ai, huyo amezaa wanaume 20. So nataka sana tuangalie why wamekuja pamoja na tu support. Juu many vibes zitaanza kukuja za kutaka kuharibu tu. So hiyo strengthening institutions, saa hii nimeangalia runinga namtazama Daktari Nakhumicha hajalala. Macho yake anaonesha huyu hajalala, na ni mfano mwema wa kiongozi wa kike. Angekuwa mwingine, sitaki kusema Walongi, angekuwa amekunywa zake ni hangover sasa akiongea ma stress. So tunaweza na nafasi tumenyimwa hadharani kiplani, ki constitution, because hata ukikuja katika mahakama unapata judge amesema jinsi katiba inasema, lakini tunangoja naye president anasema nini. So independent institutions zenye haki zinataka kweli wamama wawe wengi katika kuleta ideas pia zenye zitakuza country yetu ziko, lakini kikwazo ni hicho kimoja. Na ndio nataka kuambia mheshimiwa wangu mdogo, this is a little sister of mine nominated, I congratulate you. But when I say things now, I'm your mother, listen. Two-third gender rule kuanzia 2010 mpaka saa hii still a chorus. Na ni kwa sababu kama president kweli angetutakia tu ipite, hana hata mtu mwenye atampinganisha.
Na hata kabla ya kuwa rais amekuwa na msukumo mkubwa kwa sababu alikuwa na chama kizima ambacho hakushawishi pia.
Mi huona yeah. Exactly. Yeah, na mi huona wabunge wengine hata wenye ni maprofesa, madaktari wamesoma kuniliko, mi niko tu na degree. Wakisikia tu Ruto amesema ni hivyo, Unaona tu haya, alafu baadaye wanasema unajua nikipinga tu hii. So aseme tu ipite, period, itapita.
Asante sana Mheshimiwa Catherine Omanyo, mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Busia, Mheshimiwa Charlene kutoka kaunti ya Murang'a, mwakilishi wodi, Rita Oyier, mtaalam wa masuala ya mawasiliano, mkono wa kulia wa Bi Anne Waiguru, gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Nasema asante sana kwa ujio wenu, mmetusaidia kwenye mada yetu ya leo. Vile vile mama zangu upande huu, Mama Susan, Mama Ann, Mama Njeri na vile vile Mama Agnes, nasema asante sana. Bila shaka ni mada ambayo tutakuwa tunaipigia darubini kwa karibu sana. Tukisikia tu kuna tofauti, mjue tunawatafuta nyinyi.
Turudi.
Tutakuwa.
Tuambie kama imeshindikana ama namna gani. Nilikuwa nataka niulize swali lingine, lakini nafikiri muda.
Thank you.
Ikitokea kwamba msipate nafasi nyingi kama sasa za ugavana, je, hilo litawavunja moyo ama na? Kwa sauti moja tu, kwa dakika moja moja.
Hatukufi moyo.
Hatuwezi enda chini ya 7.
Hatuwezi enda chini ya 7.
Hatuwezi enda chini ya 7.
Sasa unajua lazima mshawishi wanaume sasa kupiga kura, sio?
Ni wapenzi wetu, our darlings, our husbands, our sons.
Yes. Yes.
Tutakaa kwa meza tuseme sasa sweetheart.
Kwa hivyo matumaini yenu, makadirio yenu mnapoketi, mnaona kama wangapi? 27 mwaka.
Tutapata 20 na mwaka wa 27
1.
Naam.
tutapata magavana 24
Yeah, wa kike.
Wa kike.
wa kike. Tutafanya kazi na vyama so that wawekwe kwa party lists na wakuwe kwenye ballot.
Yes.
Lakini muhimu basi kuwapa hawa msukumo walioko kuweza kufanya kazi nzuri.
Tutawasupport au pia tutawapatia, tuko na strategy za kuwasupport, tuko na 10-year blueprints. Nimrod, tutakaa hapa the whole day nikikueleza vile tutawasupport.
Haya.
Kweli kabisa.
Lakini final word, they will succeed, we will have more.
Sawa. Haya.
Yeah, and the future is women. The future is female.
Nitakuwa mwepesi wa kualika tena.
Viva women, viva.
Asanteni sana,
Thank you, thank you, thank you.
Asante sana.
mmetusaidia sana kwenye mada yetu, imetuletea ucheshi na vile vile pia kutupa elimu na busara na hekima. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala ya uongozi wa kike hapa nchini, haswa kuanzia kuanzishwa kwa muungano wa G7 ambao umewaleta magavana 7 wa kike waliochaguliwa hapa nchini kuweza kusaidia wanawake hapa nchini kuingia katika nafasi nyingi za uongozi na vile vile kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo za kijamii na kadhalika. Mengi zaidi tutazidi kuzungumza siku za usoni, lakini kwa sasa tunapumzika. Tutakuwa tunazungumzia masuala ya nyumba za bei nafuu baadaye kwa dakika 30. Asanteni sana.